Mwijaku we Mwijaku. Allahu Akbar. Jamani, wengine hatupendi kurekodi. Yaani kama mimi mwezi huu wa Ramadhani nimekuwa nikirekodi mara chache chache sana, kutokana mwezi huu sio kuongelea watu sana, sio kumuongelea mtu vibaya. Jamani, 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 tunapenda show off, tunapenda show off jamani. Yaani tunapenda show off na kuambia ile mbaya. Sasa kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifanyia labda hizo mambo zetu tunazopenda, hizo show off zetu. Lakini kuna vitu vingine sio vya kuvichezea wala kuvifanyia mambo ya mzaha. Basi bwana, unaambiwa nakwambia huyo unaumuona hapo, huyo bwana, huyo DC Mwijaku. Basi unaambiwa DC Mwijaku hii sio mara ya kwanza kwenda Umra, huwa anakwenda sana kwenda kuhiji Maka. Basi unaambiwa DC Mwijaku mara hii tena kaenda zake wapi? Umra, kaenda kuhiji. Kaenda kuhiji. Basi unaambiwa DC Mwijaku alivyofika huko, kwanza picha linaanza tu kwanza, kabla hajaanza nani ibada yake ya hija, unaambiwa ndo kaanza nakwambia mapicha picha, kaanza matembezi nakwambia kila pande atakayoingia anataka achukuliwe video, anataka anani achukuliwe video, anataka apigwe picha. Kila sehemu anaoenda anachukuliwa video, anapigwa picha. Unaambiwa basi ndo nakwambia akafanya ibada zake, nakwambia akamaliza kufanya ibada zake, unaambiwa hapo ndo hapo, maana kuna ibada ambazo unazifanya ukifika hapo, baada ya hapo, na kuna hiyo pia ni ibada, kusogelea kwenye Alkaba kwenda kuomba mambo yako, na sio mambo yako, kwenda kumswalia Mtume. Ushaelewa? Isipokuwa tu na kama una majambo yako unaweza hapo Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakuwa anafanya wepesi. Ushaelewa? Sababu anayeombwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila hapo tunapitaga kuna kufanya ibada zetu. Waislamu wenyewe tunajua, mashehe wanajua tunapita kufanya ibada zetu, na hapo lazima ukifika ukamswalia Mtume, na kuna ibada ambazo unafanyaje unazifanya hapo. Basi unaambiwa Mwijaku DC kufika pale kwenye Alkaba. Jamani, watu tunatamani tuzipate hizi nafasi. Yaani siku ambayo mtu unaona, yani siku ambayo hata mimi nasema siku ambayo nitaenda Umra, yani ni siku ambayo yani kwanza katika maisha yangu. Yaani unatakiwa mtu ufate ulichokifata. Fata ulichokifata, nenda katubu, nenda kafanye toba ya ukweli, lia na Mungu wako. Lia na Mungu wako, fanya toba ya ukweli. Mwenyezi Mungu anaona, Mwenyezi Mungu anasamehe, Mwenyezi Mungu anatupenda wote, Mwenyezi Mungu anatoa kwa kila anayemuomba. Lakini sasa hivi imekuwa watu wanaenda hija, yani mtu mnaenda kufanya hivyo mambo kama hivyo. Mwijaku kweli kafika kwenye Alkaba, alipofika hapo kwenye Alkaba unamswalia Mtume, lakini alipomaliza kumswalia Mtume sawa, unaomba pia, akaanza kuomba, oh, tunakuomba ya Rabbi tujalie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Huyo ndo mtu wa kwanza kumuombea. Akaomba, oh, nijalie na mimi mwenyewe afya njema, nijalie sijui nini, wajalie na wazazi wangu, wape imani, wape amani katika nyoyo zao, wape afya njema. Basi sasa zikazuka taharuki, tuseme taharuki, na walokuwa wana comment sana na kuongea vibaya ni ndugu zetu wa Kristo. Sisi wa Kristo sio kwamba tunaaniliwa, sisi ni jamaa zetu. Kwa sababu binadamu wote ni ndugu, sisi ni jamaa zetu, japo ndo imani, kila mtu ana imani yake. Lakini Wakristo unaambiwa basi wakashusha comment hizo za matusi, unaambiwa acha watukane, mnaabudia kaburi, sijui mnafanya nini, kwa sababu hawajui na ndio maana wanaongea. Alafu sasa hutakiwi kudhihaki dini ya mwenzio, kitu ambacho kitu kama ukijui. Mbona sisi mambo yao mengi hatuyaingilii? Wao wanaingilia kwa sababu hawajui. Basi unaambiwa wakazusha taharuki. Muoneni kwanza huyo Mwijaku ameenda hapo. Eti anamuombea Mama Samia. Oh, kasahau kumwombea mkewe, kasahau kuombea watoto zake. Ona anavyojirekodi. Anavyojirekodi. Yaani hapo wenzake wote wameelekea hilo Alkaba kweli. Watu wanalia na kuomba na Mungu wao. Yeye ameelekea huko kwenye kamera anaomba, huku anaanika kamera. Kwa kitendo kiukweli kawauzi watu wengi, hata mimi kaniuzi. Wewe umeenda huko, lia na Mungu wako, omba, fanya toba ya ukweli. Mwenyezi Mungu akusamee, akunusuru na mitihani, akuondolee. Yaani kila aina ya dhiki, kila yani. Lakini sasa yeye mwenzetu kageuka kwenye kamera, huku anaomba, huku anaigeukia kamera, anaongea na kamera. Kitendo hiko Mwijaku hujawauzi wa Kristo tu. Hata sisi Waislamu wenzao, mimi binafsi pia umeniuzi kakaangu. Umeenda fanya toba ya kweli, lia na Mungu wako. Baada ya hapo picha hata ukipiga nje Siku ya kuondoka. Watu watajua tu kwamba ulienda Maka kuhiji, lakini ile clip.